Kwa kweli tamasha lilikuwa zuri sana. Ni kati ya matamasha ambayo nimehudhuria hapa kwenye ukumbi wa CCC ambao umejaza watu kuanzia chini mpaka juu. Na kwa kweli tumemwona Mungu. Hawa Christafari wanapiga mziki wa reggae ambao ni wa Injili. Ni mziki ambao kwa kweli umegusa watu na tumemwona Mungu, watu wamemsifu Mungu, wamemtukuza Mungu. Na kwa kweli wale ambao hawakufika na wale ambao hawakutufuatilia kwenye redio kupitia app yetu wamekosa jambo ambalo kwa kweli ni la kihistoria. Hawa mabwana wametembea nchi 82. Tanzania ndio ilikuwa nchi ya 82 wakienda wakieneza neno la Mungu kwa kutumia mziki wa Injili. Kwa hiyo tumemwona Mungu, tunamshukuru. Ibada ilikuwa nzuri sana na tunashukuru kwa Faith Victory Radio ambao walikuwa mmoja wa sponsors wa tukio hili.
Okay, kama mkurugenzi wa Faith Victory Radio, unawaambia nini Watanzania wasikilizaji na wafuatiliaji wa Faith Victory Radio na ambao wanafuatilia YouTube channel yetu ya Faith Victory Radio /TV? Unawaambia nini mwaka 2019, watarajia mambo gani kutoka Faith?
Tufuatilie kwenye Instagram, watufuatilie kwenye YouTube, watufuatilie kwenye Facebook na Twitter. Tutakuwa tunatoa update mbalimbali kuhusiana na event ambazo tutakuwa tuna live broadcast. Hii ni redio ya Injili. Kwa hiyo matukio mengi ya Injili tutakuwa tunayarusha. Kwa hiyo wakiwa wanatufuatilia watakuwa wanajua kwamba ni kitu gani ambacho kinafata baada ya hiki. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia na tuna vitu vingi sana ambavyo tunavitarajia mwaka huu kuvifanya. Kwa hiyo wakiwa wakisubscribe kwenye YouTube na kutufollow kwenye Facebook, Instagram, watakuwa wanapata update za kila wakati nini kinachokuja. Na pia ningeweza kuwashauri pia wa download app yetu, waende kwenye App Store, waende kwenye Play Store, wakisearch pale Faith Victory Radio, wata download ile, alafu wataendelea kuipata redio. Kuna mahubiri, kuna nyimbo mbalimbali, kuna matukio mbalimbali. Kwa hiyo wasimisi hivi vitu ambavyo kama watakuwa wanashindwa kuja kwenye matukio, basi wanaweza wakawa na sisi wakiwa wanatusikiliza moja kwa moja kutoka kwenye tukio ambalo tutakuwa tunalirusha.
Mzee, tuombe neno moja la busara kwa vijana wa Kitanzania. Unatamani kuambia nini vijana wa sasa?
Ya, nimefurahi kitu kimoja ambapo kiongozi wa bendi ya Christafari amezungumza. Amesema kwamba wamekuwa wakifanya huduma hata kwenye sehemu mbalimbali, hata kwenye magereza. Lakini kitu ambacho wamegundua ni kwamba inawezekana unaweza kuwa gerezani lakini ukawa huru kuliko yule ambaye mtu yuko uraiani kumbe amefungwa na vifungo vingi vya giza, mapepo, dhambi. Kwa hiyo naweza nikawashauri vijana kwamba kwa Yesu ndio kuna uhuru. Kwa Yesu ndio kuna kila kitu. Tumepitia ujana na tumeona kwamba kwa kweli unaweza ukajitahidi ukafanya vitu vingi ili uweze kupata ile satisfaction ya moyo wako, lakini mtu anayetosheleza moyo ni Yesu peke yake. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza nikawashauri. Dunia ipo, kwa hiyo usijaribu kufuata mambo mengi ya dunia, mfuate Yesu alafu yeye atakupa, atakutosheleza na atakupa mengine yote yale.
Tunashukuru.